Yes bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo kama ilivyokuwa ada ya kawaida yetu kwamba tunakutana na watu mbalimbali juu ya kuzungumza nao historia za maisha yao kwa lengo la kujifunza na kuelimika kutokana na mapito ya maisha yao ambayo wameyapitia. Tunapata elimu ambayo huwezi kuipata shuleni, huwezi kuipata chuoni, huwezi kuipata popote, ila hii ni elimu ya kijamii. Tuko naye hapa dada ambaye yeye huyu amepitia mambo mengi sana mazito na yuko tayari kushare na sisi historia yake tuweze kujifunza kupitia yeye. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima wewe?
Ni mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Amina. Amina Joseph Asumani. Katika maisha yangu mimi nimepitia changamoto nyingi sana mpaka nafikia hivi. Ila nashukuru Mungu mpaka leo amenishikilia. Sijui kusudio lake ni nini. Maisha yangu mimi, kabla ya maisha yangu, mama yangu na baba yangu kukutana kwao ulikuwa changamoto kidogo. Mama alikuwa anafanya kazi ya kijiji, kuuza duka.
Hii historia ulipewa na mama sasa.
Hiyo historia mama alinipa.
Jinsi walivyokutana na baba yako.
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Baba alikuwa ni mlinzi. Mama alikuwa anauza duka la kijiji.
Wapi hiyo, mkoa gani na sehemu gani?
Mkoa wa Shinyanga. Kijiji panaitwa Itobo. Ndio walianzia pale maisha yao. Katika uchumba wao, baadaye nikabebewa mimba sasa mimi. Kitendo cha kubeba mimba mama, baba akakimbia.
Yaani mlikuwa walifunga ndoa yani ama hawakufunga ndoa?
Walifunga ndoa. Ila baadaye baba akakimbia akaondoka zake Zanzibar. Alivyoondoka Zanzibar baba, mwisho siku mama kapambana kapambana mpaka miezi 9 akajifungua mimi. Katika kujifungua mimi, baba amerudi nikiwa na mwaka 1 na nusu. Alivyorudi baba, kwanza sikutambua kwamba huyu ni baba yangu. Mimi ndo nilimuuliza maswali, kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Aleniwela kene nene nale mami hiyo.
Hapo unamaanisha nini?
Hapo namaanisha hivi, baba alivyokuja akaniuliza kwamba mimi ndo nilimuuliza swali, baba wewe kwani ni nani wewe? Kwani wewe upo ndani ya familia yetu? Ni ndugu yangu? Akasema ndio, mimi ni ndugu yako. Upande wa nani? Kwa mamako. Basi sawa, acha nimuite mama. Mama alikuwa shamba. Nikamuita mama. Mama akaja. Alivyokuja mama, mama akampokea begi lake kaweka ndani. Na mimi sasa sikuchelewa kumuuliza mama, maana tayari nilikuwa najua kuongea. Kitu chochote nilikuwa nakijua. Sasa hamna cha kunidanganya. Mama nikamuuliza, kwani mama huyu ni nani? Mama akaniambia kwamba huyu ni baba yako. Babangu? Mbona toka muda baba simuoni mpaka nakuwa baba simuoni? Alikuwa wapi? Kaniambia babako alienda Zanzibar. Toka ukiwa bado huko tumboni aliondoka Zanzibar, sasa hivi amekukuta tayari umeshazaliwa na umeshajua yote. Ndio huyo baba yako. Basi nikamtii baba. Ila baba pale nyumbani alikaa mwaka mmoja. Baba ndani ya mwaka mmoja huo baba akafanya njia kuniiba mimi. Alivyoniiba mimi akanipeleka kwa Usukumani alipozaliwa baba yangu.
Ambako ni wapi huko?
Shinyanga, Lalago. Ni Shinyanga lakini Lalago. Kijijini Lalago huko. Akawa amenipeleka kule. Sasa ananifikisha kule. Chakula cha kule. Mimi nilikuwa sikijui. Ugali kule ulikuwa ugali wa mtama, mtama mwekundu. Sasa mimi naona kama ni damu, sio ugali, umeona?
Sasa sikuweza kuula, wakawa wananipikia ubwabwa, lakini ubwabwa wenyewe siwezi kuula. Sasa ndani ya wiki moja
Ulikuwa huwezi kula hadi ubwabwa, ulikuwa umezoea kula kitu gani sasa?
Mazingira niliyozoea kwa mama yangu, mama yangu alikuwa anapenda kunipikia bokoboko, ndio kilikuwa chakula changu kikubwa. Maana sasa pale waliponipeleka pale, mimi sasa hicho chakula mimi nikawa nimekishindwa. Tena siku moja nakumbukaga nilianguka tu bila sababu. Nilivyoanguka bila sababu, baba akasemaje, huyu mtoto huyu atanipa kesi, acha nimrudishe kwa mama yake. Baba kweli akanibeba. Alivyonibeba, aliniweka begani kunirudisha kwa mama. Tumefika kwenye gari. Kitendo cha kufika tu Nzega, mimi nikapata fahamu tena. Mpaka nyumbani nikafurahi, alivyonirudisha kwa mama nilifurahi sana. Mama sasa aliniuliza kwamba ulikuwa wapi? Mama nikamwambia, mama, nilipelekwa sehemu nyingine, ugali mwekundu kama damu, sijaweze kuula mamangu. Bora tu baba amenirudisha. Mwanangu, nimekutafuta, nimetoa mpaka kwenye vyombo vya habari utafutwa, lakini hukupatikana. Mama sasa huyo. Mama akaanza kulia tu, ila mama akanipokea kwa furaha. Na mimi pia nikawa na furaha na mama yangu.
Baada ya kurudi nyumbani?
Baada ya kurudi nyumbani, makaka zangu nikawa na furaha nao. Umeona?
Maisha ya kule ulipokuwa unaishi kwa baba alivyokuwa amekutorosha kutoka kwa mama, ulienda kukutana na ndugu zake sasa kule. Tukiachana na mambo ya kulishwa ugali, sijui ubwabwa gani, kuna changamoto zote labda ulikuwa unazipitia kule?
Pale changamoto niliyopitia mimi kwa pale, nilishangaa sana kulishwa nyama ambao hijapikwa na bibi yangu mzaa baba yangu.
Ulilishwa nyama ya nani sasa, ng'ombe, mbuzi, kuku ama kitu gani?
Ile nyama mwenzako sijuagi mpaka leo. Ile nyama mwenzako sijui mpaka leo, kwa sababu ile nyama ilikuwa tayari imeshatengenezwa. Ina maana katika kutengeneza kwao sijui walitengeneza wapi sijui, kwa sababu ilikuwa ni mbichi, ila naambiwa kula na bibi.
Lakini ilikuwa mbichi. Yaani mbichi kabisa, ina damu mbichi kabisa.
Ilikuwa mbichi kabisa na damu, ila naambiwa ni ile.
Na wewe ulikula?
Uongo zambe, mimi ni sikuweza kula, sikuila ile nyama. Ila bibi yangu alichukia sana kwa kitendo kwa kuacha kula ile nyama. Bibi alichukia sana, alinipiga banzi moja nakumbukaga lile banzi, alama yangu ya mkono wangu wa kulia kwenye mbavu chini kidogo pale kuliweka kama kijipu.
Yaani alikupiga banzi, kwa maana ya banzi ni kitu gani?
Maana ya banzi yani kibao, alinipiga kibao kwenye mbavu upande wa mkono wangu wa kulia.
Kwenye mbavu.
Ile banzi likaonekana kama nini? Kama kijipu fulani kimetunga sehemu aliyonipiga yeye. Maana narudi nyumbani kile kijipu kikawa kikazidi kile kijipu. Nilivyorudi upande wa mama yangu tena, kile kijipu kikawa kinavimba tu, baadaye kikapasuka. Kilivyopasuka likawa kidonda, sio kijipu tena, ni kidonda. Mtu ukiingiza ngumi yote, mkono wako mzima unapita.
Kidonda kikubwa.
Kidonda. Bonge la kidonda. Sasa pale mama akajitahidi hivi na huku huku na huku huku na huku. Baba sasa akawa hana msaada tena kwa mama. Umeona? Baba tena akaondoka pale. Na maana kazi yote akashughulikia mama hivi, anapita huku huku kwa waganga, kwa wapi, hospitalini, lakini tiba sikupatia hospitalini. Kuna kibibi kimoja tu kilikuwa mkoa wa Itobo pale pale. Yule bibi akaja aling'oa jani, ile jani lile silikumbuki vizuri, ila nakumbuka aling'oaga jani. Akatoa mizizi kwenye jani ile, akatoa mizizi miwili, akanipakaza tu kwa juu. Kile kidonda siku ya kwanza nilikaa nacho, siku ya pili nalala, kile kidonda kilikopotelea sijui, kikawa kimepona. Kwa siku moja nimelala na dawa ile nimepakwa, ina maana kwa siku iliyofuata kile kidonda kikapotea.
Yaani kimepotea kwa maana hamna hata kovu ama kimepona tu kimekauka?
Kilikauka tu, ila kuna kikovu kidogo kilichobakigi. Sasa baada ya hapo Alivyoona baba tena nimepona, akarudi. Alivyorudi akamwambia mama kwamba mimi mwanangu nataka niondoke naye. Umeona? Baada ya mwaka mzima sasa, ina maana pale na miaka 3 sasa. Ina maana alipotea mwaka mzima tena ndio alivyorudi akamwomba mama, oh, mwanangu nataka niondoke naye. Mama akawa mbishi mama. Akasema hapana, mwanangu kule Usukumani najua. Kama vitu vyako mama, baba anasema kama vitu vyako kama vipi kachukua vyote. Ile mwanangu niachie. Maana mama na baba walichuma viwanja, wakajenga nyumba, walikuwa na duka, ng'ombe walikuwa nazo. Ila sasa mama akasema mimi sitaki vitu vyovyote, maana mwanangu sanaenda kuishi kule. Sasa mimi nikihitaji mwanangu ataishi vipi? Mama alichokifanya, mama akanyanyuka. Tukaondoka naye mpaka Shinyanga. Kufika Shinyanga mama tumekaa naye mwaka mzima mama. Siku anaondoka mama, walinizuga mimi, wakalifanyia sherehe, watu wakafurahi, ila mimi niliwahi kulala ile siku, kumbe ile siku ndio ilikuwa divide ya kuondoka mama. Mimi nakuja kuamka asubuhi naita mama, mama kumbe tayari kashaondoka. Nilibaki upweke, nililia siku nzima nakumbukaga.
Hapo umeachwa na baba.
Nimeachwa na mama.
Yaani baba, mama ndo ameondoka, umeachwa na baba, yani umebaki na baba.
Nimebaki na baba na mabibi zangu basi. Maisha mwishowe shangazi yangu mdogo wake na anti. Sasa yule shangazi yangu ndo tukatokana kuiva na shangazi. Nikawa mimi na shangazi. Shangazi yule alikuwa na roho safi ila sio bibi. Bibi alikuwa na moyo mbaya sana. Tokea kunipa nyama mbichi ile, bibi nafsi yangu ilichukia sana. Sasa nikawa mimi na shangazi, shangazi na babu na baba mdogo mmoja anaitwa Ngeme, ndio alikuwa kama marafiki zangu sasa. Umeona? Tukawa maisha hivyo hivyo yakaenda yakaenda yakaenda. Baba sasa akaja akapata mwanamke mwingine tofauti na mama.
Mwingine
Alivyooa tu baba akaja kunitoa kwa bibi, bi mdogo kule akanitoa. Tena ikawa mbali kidogo na pale. Na maana siwezi kwenda kwa haraka. Na maana mpaka nitumie kama usafiri au nitembee na mguu. Na maana nikitembea na mguu kwa wakati huo, na maana namaliza masaa 2 njiani. Na maana ilikuwa kiumbali kidogo. Maana
kutoka kijiji gani mpaka kijiji gani?
unatoka Lalago unaenda Kasenene. Umeona? Sasa ilikuwa kiumbali kidogo. Umeona? Ila mimi sikukata tamaa. Shangazi nilikuwa nampenda. Sasa alivyonileta kwa mama wa kambo, mama wa kambo sasa kamkabidhi mazingira yote ya ndani, nyumba anayolalia mama, aliyojenga mamangu, kila kitanda nini, kila kitu. Na maana kamkabidhi mama wa kambo. Mama wa kambo alikuwa na mabinti zake wanne. Binti zake wanne wale. Sasa alikuwa na mtoto sasa aliyezaa naye baba sasa wa nje ya ndoa. Alizaa naye mtoto wa kiume anaitwa Amasu. Yule Amasu sasa alikuwa bado mdogo. Alikuwa bado mchanga. Alipofikisha mwaka mmoja, kitu cha ajabu mimi maziwa ya ng'ombe nikawa sipewi. Sasa nilichokuwa napewa mimi, mama yule wa kambo alikuwa anakamua maziwa yake, alafu mimi ananiwekea kwenye glasi ndo ananipa ili nilie ugali. Na mimi sikufanya hivyo. Nilikuwa si anakamua naona, na maana sikufanya hivyo, yale maziwa mimi nilikuwa nayamwaga.
Jana kama maziwa yake yeye ambayo yanatoka kwenye matiti yake.
Kifuani kwake ili nilie mimi ugali. Na maana nisinywe maziwa ya ng'ombe. Sasa na mimi sikufanya hivyo, sikuweza kuyanywa yale maziwa kwa sababu angalau angekamua sijamuona hapo, labda ningekunywa. Ila sasa ni alikamua namuona, akikamua namuona, ina maana sikuweza kufanya hivyo. Ikaenda hiyo changamoto. Baba alikuwa ananinunulia zawadi. Mwisho siku akaacha baba kuninunulia zawadi. Na maana msaada mkubwa nikawa napata kwa shangazi yangu. Shangazi yangu imeenda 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 imeenda. Baadaye shangazi akaja kupigwa marufuku asifike pale nyumbani. Kwa sababu eti mimi ananipa kiburi. Sasa shangazi akasema isiwe tabu.
Kweli shangazi akakata mguu akawa haji pale nyumbani. Kabaki mwenyewe sasa. Mara ugali mimi ninyimwe, mara ugali niwekewe sumu. Yaani ikawa mambo vurugu mechi.
Uliwahi kuwekewa sumu kwenye ugali?
Ndio.
Ulikula hiyo sumu?
Sikuweza kula.
Ulijuaje kama umewekewa sumu?
Nilijua kwa sababu Mungu huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Mungu si hata mimi mwenyewe Mungu sijui ni nani, ni upepo, ni jua, sijui. Kwa sababu ule ugali mimi nilikuwa nawekewa tofauti na wenzangu. Ila na mimi naambiwa ni kula ugali kwenye hotipoti ndogo na mboga ya kwenye kibakuli kidogo. Sasa ule ugali nikiutoa nje mimi na nawa vizuri, nikitaka kula ule ugali tonge la kwanza linadondoka chini. Nikidondoka chini na maana kabla hajaniona mamangu, mama yule wa kambo. Maana akiona kwa nini umedondosha ugali, ananipiga. Sasa nawahi ule kuokota nitupie kuku. Kitendo cha kumtupia yule kuku lazima afe. Sasa lazima ustuke hata kama ni wewe.
Kwa nini mbona kuku anakufa?
Kwa nini kuku amekufa? Ina maana huu sio salama kwangu. Ina maana tonge zote unazomega wewe unapeleka mdomoni zote zinaanguka. Ina maana sikufanikisha kula sumu aliyokuwa ananitegea yeye. Unaona? Sasa ilifika kiwango hata nguo sasa nikawa sipati kabisa. Kutoka kwa baba yangu, zawadi yoyote kutoka kwa baba yangu nikawa sipati. Ina maana miaka 3 mimi nikaanza kujitegemea mwenyewe. Watu wananiita watu, njoo nilimie limie hapa, si unajua kijijini Usukumani huko hata kama kilima vibaya, kikubwa tu vile mbegu umezifukia. Hela yangu napewa, kama tumeadiana kuku mimi napata kuku. Nilipata kuku wengi sana. Ila
Yaani ulikuwa unaenda unafanya vibarua vya kulima unapewa kuku.
vifaranga wadogo wadogo mimi nilikuwa nawatunza mpaka wanakuwa.
Sasa ulikuwa unawezaje ukiwa na umri mdogo kama hivyo? Ulikuwa unawezaje kulima yani?
Si unajua maeneo ya kijijini, kijijini ni tofauti na mjini. Mjini watoto wa mjini ni wengi hawajui kulima. Ila kijijini unakomaa kabla ya umri wako. Umeona? Kijijini unapewa kijembe kabla uko mdogo. Ina maana wenzako wanavyofanya kazi na wewe lazima uanze unajifunza funza hivyo hivyo. Baadaye unaweza kulima.
Kwa hiyo ulitengenezwa kijembe chako kidogo kidogo.
Mimi nilikuwa na kijembe changu kidogo kidogo. Ndio hicho kilinipiga tafu. Baadaye nikawa ananipa watu hela sio kuku tena. Wakawa wananipa hela tena. Zile hela mimi nikawa nakusanyia mpaka nafikisha labda 5,000, naenda kuchukua nguo.
Na wakati huo wewe unafanya hivyo vibarua, unafanyaje, unajitegemea mwenyewe?
Nikaanza kujivisha.
Ilikuwa ni miaka gani labda? Mwaka gani ulikuwa huo?
Yaani kujitambua kabisa nikawa kwamba hapa nimefikia umri wa kuvaa kanga na miaka 4.5.
Hiyo sasa ilikuwa wakati gani, labda mwaka gani, labda mwaka 2002, 2000, ilikuwa ni miaka gani? Yaani mwaka gani huo ulikuwa labda?
Kwa mwaka huo usema kweli mimi sijui kwa sababu sijasoma na mpaka sasa sijui kusoma.
Yaani hujui kusoma kabisa?
Sijui kabisa maana shule sikupelekwa na baba yangu.
Yaani hujasoma hata darasa moja.
Sijaenda hata darasa moja. Kwa nini nidanganye? Kudanganya ni dhambi.
Kwa hiyo yani hapo hata uandikiwe kitu chochote haujui kusoma.
Yaani hata kama niulize ili tangawizi imesagwa afu imewekwa kwenye kipakiti mwenzako sijui.
Eh bwana. Na hiyo kwani kwa hiyo mpaka leo hukuwahi kufanikiwa kwenda darasani, hujawahi kufanikiwa kujua kusoma hata kitu chochote?
Sijawahi kusoma kwa kweli. Sijaenda shule yoyote na sijui chochote. Ila hela tu nakumbuka hela.
Ah, hela unajua kwamba hii ni bei gani unajua.
Najua mahesabu ya hela najua ila sio kusoma.
Ah. Kwa hata ukiandikiwa ujumbe au ukifanyaje wewe hujui chochote kile.
Yaani ukiniandikia ujumbe umejisumbua kwa sababu sijui chochote. Namba ndio nina simu lakini namba nakalili namba sio jina. Nakalili namba tu sio jina.
Kumbe kuandikia ujumbe amejisumbua.
Amejisumbua tu. Usema kweli maana sasa nidanganye ili iweje? Hapana, Mungu hapendi nidanganye. Kama sijui sijui. Maana mtu utanipigia simu au utanitumia message uko wapi? Mimi sijui. Sasa mimi nitakujibu nini? Ina maana mtu akinitumia message ina maana mimi siishiwi salio kwenye simu yangu, lazima nipige simu. Nani? Unasemaje? Basi.
Na majina ya kwenye simu yako umeyasevu vipi sasa?
Majina mtu naweza nikamuomba nisevie, ila mimi siangalie ile majina kwenye simu yangu. Mimi naangalia namba.
Kwa ukitaka kumpigia mtu fulani unajua kabisa namba hii ni ya mtu fulani, jinsi ulivyozikariri.
Ndiyo. Mimi nakariri namba, siangalii jina.
Sawa, kwa hiyo hukumbuki huo mwaka ulikuwa ni mwaka gani?
Sikumbuki kwa kweli.
Kwa sababu hujui hata kusoma.
Sijui kusoma.
Lakini unajua kwamba huu mwaka tuliokuwepo sasa hivi unajua kama ni mwaka gani?
Kwa sasa hivi angalau kidogo nimekuwa mtu mzima kidogo. Sasa hivi nakumbuka kidogo, najua kidogo.
Huu ni mwaka gani sasa?
Hii hapa 2025.
Uko vizuri. Uko vizuri kabisa. Tuendelee sasa. Ukaanza kujilimia mwenyewe kwa ajili ya kujiendeshea maisha yako, si ndio? Nini kiliendelea?
Ndio nilianza kujipatia kipato changu kupitia watu kulima. Muda kasogea mpaka nikafikisha miaka 10. Nimefikisha miaka 10. Siku moja ilikuwa siku ya Jumapili. Baba akaenda kwa babu. Akamwambiaje, mtoto wangu natakiwa aolewe. Babu akapinga sana ile kauli, mtoto mbona bado mdogo huyu, haitakiwa aolewe, bado mdogo sana. Babu yangu alipinga sana lile, ila baba alikazia sana. Babu naamini babu hakushuhudia ndoa yangu wala kuolewa kwangu. Babu alipata pressure pale pale na akafa pale pale.
Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Na miaka 10.
Miaka 10, yani ndio umetoka kuolewa?
Ndio.
Sababu gani?
Baba, yani niseme hivi, Abasukuma batogire ng'ombe sana kuliko mwana wakwe.
Ilikuwa inamaanisha nini?
Ile inamaanisha kwamba Msukuma anapenda mali kuliko utu au kuliko mwanae. Kikubwa ng'ombe imetajwa ng'ombe gani, yeye anazingatia ng'ombe kuliko mtoto.
Kwa wakati una miaka 10, nataka labda kujua kwamba ulikuwa unaonekana vipi, labda mwili wako ulikuwa na mwili kidogo mkubwa mkubwa, na unasema sasa huyu mtu sasa anafaa kuwa mke wa mtu hata angalau hata kama ana miaka midogo.
Hapana, mwili wangu kama unavyoniona, mwili wangu hujawahi badilika, ni hivi hivi, mdogo tu. Ila baba alijua tayari mimi nishafikia, sijajua kwenye mawazo yake na yeye alitegemea nini sijajua. Ila nakumbuka ile siku mimi ananiingizia hiyo za habari, mimi nilikataa. Ile siku nakataa, nakumbuka baba alinipiga sana. Naliona ile jeraha alinipiga baba.
Jeraha gani?
Ili hapa.
Kwenye mkono wako.
Kwenye mkono wangu alinivunja mkono.
Kwa sababu kukataa kuolewa. Walitaka kutoa ng'ombe wangapi? Labda babako alitaka ng'ombe wangapi?
Katika kupangana kwako alitaka ng'ombe 70, ila zilitoka ng'ombe 55.
Yaani wewe uliolewa kwa ng'ombe 55.
Zilitoka ng'ombe 55 zote za kutembea.
Ng'ombe kabisa wakubwa.
Ndio.
Bwana, ni kukutoa ng'ombe hao wote ni kwa sababu umri wako ulikuwa mdogo ama ulikuwa kuna vitu gani wanazingatia ambavyo mpaka sasa anaona hapa kutoa mahali kubwa kama hivi ya ng'ombe wengi kama hivi? Kitu gani wanazingatia ili watoe ng'ombe wengi?
Mimi pale siwezi jua. Kwa wale waliotoa mahali yote yale sijui. Labda uchapaji wangu wa kazi, na maana pale nyumbani na pale nilipoolewa ilikuwa sio mbali. Ina maana waliangalia labda huyu akija kwenye familia yangu anachapa kazi sana, sijajua. Umeona? Mimi mwisho siku nikakubali, nimekubali kuolewa, ng'ombe zikatoka. Siku ya kuja kuchukuliwa nikachukuliwa, ila moja kwa moja sikukabidhiwa mume. Na maana nilikaa ndani ya nyumba kubwa kwa mama mkwe, nalala na mawifi zangu ndani ya mwaka mzima.
Sasa mpaka unaolewa hiyo miaka 10, uliwahi kukutana na mwanaume ama uliwahi kuwa na mwanaume?
Pale nilikuwa bado sijakutana na mwanaume na wala simjui mwanaume. Ila sasa ndani ya mwaka mzima mimi nikavunja ungo. Nilipovunja ungo ndo mwanzo mume wangu alikuwa safarini. Maana alikuwa dereva wa magari. Anatoka Kaliwa huko anarudi nyumbani. Amerudi nyumbani vizuri. Ile siku anarudi nyumbani, siku ya kwanza amekaa, siku ya pili kikao cha familia kikakaliwa, mimi sina hili wala lile. Mimi naitwa ile siku tumemaliza kula, mimi naitwa Nikaambiweje? Leo inabidi leo kalale kwa mume wako. Nilihuzunika sana, ila sikuwa na budi, maana si wakubwa wamesema, sikuwa na budi. Kabidi kweli nitii nilichoambiwa. Nililala mule ndani, sikufanya fujo yoyote. Ila sikukuu ya Krismasi ilibakiza kama siku 4. Siku 4 zile kwenye sikukuu ya Krismasi iliisha. Tukabakiza mwaka mpya. Mwaka mpya, sikukuu ya mwaka mpya. Ile mwaka ulikuwa wa shida sana kwangu. Umeona, ule mwaka ulikuwa wa shida kwangu. Na maana ile sikukuu ya mwaka mpya ndo nika mwanaume sasa si nimekabidhiwa mwanaume kwamba ndio mama ya familia. Hiyo siku ilikuwa ya mateso sana kwangu. Ina maana mimi niliwahi kwenda kulala. Mwenzangu alikuja akanipiga kamba mikono na miguu. Sijui kinachoendelea. Kumbe ndo alikuwa ananiongoza sasa nifikie kwenye utu uzima na mimi kuitwa mama.
Kwa hapo ukiwa upo usingizini unakuja kushtuka umefungwa tu kamba.
Na nilifungwa kamba na kuja kukurupuka mimi, mtu kanipandia juu, alafu namugulia maumivu makali sana. Niliamshwa na maumivu makali sana, maana mwenzangu alikuwa mkubwa, mimi nilikuwa mdogo.
Kwa mara ya kwanza sasa ndo unakutana na mwanaume.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kukutana na mwanaume.
Baada ya pale
Ile siku ilivyoisha, ile siku ya pili yake sikuweza hata kunyanyuka. Pale nilipolala, jinsi nilivyolala, jinsi alivyonifanyia, ndio hivyo hivyo mpaka asubuhi ndio nilivyolala. Mimi nikawa kubebwa kwenda kukandwa maji ya moto. Mwezi mzima mimi naugulia maumivu yale.
unakandwa na wakwe zako sasa.
Ananikanda bibi yangu, bibi yake yeye, mume wangu. Mpaka nikapona. Nimepona, sikujua sasa kilichoendelea pale. Yeye anakuja kushtuka yule mwanaume alichonifanyia kile kitendo. Nilimchukia sana, sikujua kama nina mimba. Kumbe ile siku aliniachia na mimba. Napona mimi nakuja kushtuka tu, mara sitaki chakula, mara sitaki hiki, mara sitaki hiki. Tayari nina mimba. Mimba yangu nimeilea kwa vizuri tu, nashukuru Mungu. Siku naanza hospitalini, hospitalini usema kweli walinikataa. Wakaniambia huyu mtoto mdogo ana mimba wapi? Huyu kanenepa tu, hana mimba yoyote. Maziwa mwenyewe hana. Ana mimba yuko wapi? Huyu hana mimba. Manesi walinikataa na uchungu unaniuma. Hiyo siku nakumbuka walinifukuza manesi kama mbwa. Ila Mungu alivyo ajabu, kulikuwa na mwembe. Mimi nikabana kama naenda kukojoa. Pale pale nijifungua mwanangu pale pale.
Yaani wewe mimba uliilea hivyo miezi 9.
Nililea miezi 9 ikakamilika.
Hapo hapo ukiwa kwa mume wako.
Hapo hapo nikiwa na mume wangu.
Muda huu sasa ushakubali kwamba huyu ni mume wako na maisha yakawa yanaendelea.
Ndiyo. Nikalea mimba yangu mpaka
Kwa maana yake kama hospitali walikukataa, maana yake ulikuwa huzuri kliniki wala nini wala nini.
kliniki. Usema kweli wa Mungu, kliniki nilienda siku tu ya uchungu basi. Sikuhudhuria kliniki maana kipindi hicho nakumbuka mimi kipindi hicho sidhani kama alikuwa anahudhuria watu wote hapa. Ila mimi nakuja tu siku ya uchungu ndio napelekwa kliniki, na kliniki pale wananikataa, huyu ana mimba wapi huyu mtoto mdogo?
Kwa tumbo lilikuwa lionekani.
Lilikuwa lionekani kwa sababu nilinenepa. Na maana madokta wakanifukuza, manesi wakanifukuza. Mimi nilizalia kwenye mwembe. Kitendo cha kumzaa mtoto ndio manesi wanakuja pale. Na mimi sasa nilichofanya, si nyinyi mlinikataa wakasema sina mimba. Na nyinyi mnaletwa nini? Una mtoto, mmemwona mtoto hapa? Mimi niliomba kiwembe kwa ukatili wangu. Maana nilimwonaga shangazi yangu kipindi anajifungua, nilimwonaga shangazi yangu anafanyaje? Anakata kitovu cha mtoto kutenganisha mama na mtoto. Nilifunga kamba jinsi anavyofunga, mimi nikamtenganisha mtoto wangu, nikamweka pembeni, nikabaki mwenyewe. Wale manesi wanakuja sasa wananitaka msamaha. Ila sasa pale damu iliyomwagika ilikuwa ni damu nyingi sana. Ina maana pale tena nikawa nimezimia, nakuja na kustuka niko dini. Naongezewa damu. Sijajua kilichofanyika pale ni kitu gani. Ndio hivyo. Baada ya hapo Mume wangu alikuwa hayupo pale nyumbani, alikuwa tayari kashasafiri. Na maana amerudi amekuta mtoto.
Alikuwa mtoto wa aina gani?
Wa kike.
Kwa hiyo ukiwa na miaka 11 ukawa tayari unaitwa mama.
Ndio. Basi nimeishi na mwanangu. Nimekaa na mwanangu, nimekaa na mwanangu, mwanangu nimemnyonyesha mwaka mzima, mwaka wa pili nikamwachisha ziwa. Baba yake akiwa safarini, mimi nipo nyumbani. Alipata ajali nikiwa na mimba nyingine ya pili. Mume wangu alipata ajali. Alipopata ajali, wakwe walitaka kunificha akishirikiana pamoja na baba yangu. Kumbe yule mwanaume alipopata ajali walitaka kunificha.
Yaani alipata ajali alikufa.
Alikufa ndio, ila walitaka kunificha. Sasa mimi sina hili wala lile. Asubuhi mimi nikaamka kuondoka zangu shamba, najua saa 4 narudi kuwapikia wanaenda kuchunga. Umeona? Kweli ilivyofika hiyo saa 4 narudi nyumbani nakuta mtoto uso mzima amevimba. Miguu, uso, kichwa kimevimba, mwili mzima mtoto amevimba. Nikauliza pale nyumbani nimwacha babu na mashemeji zangu na bibi. Nikamuuliza bibi, kwani huyu kawaje? Mbona kavimba hivi? Bibi akasemaje? Mimi hata sijui. Tulitaka kukufuata huko shamba. Mimi nilichofika pale nyumbani nikachukua baskeli, kabeba mtoto wangu mgongoni nikaondoka hospitalini.
Muda huo una ujauzito.
Wa miezi kama 3 hivi. Nikabeba mwanangu mgongoni. Nikampeleka hospitalini, hospitali ambayo nilikuwa nimeitegemea mimi ningepata uponyaji kwa mwanangu. Ikaenda mambo tofauti. Pale nikapimwa mtoto, nikaambiwa mtoto amebaki na damu 25. Na maana hapa inabidi uondoke hospitali kubwa. Kweli sikuwa mbishi, sikuwa na namna. Sasa kulikuwa na gari pale pale ikanibeba mpaka hospitali kubwa. Ile nashuka mimi. Ina maana maiti ya mume wangu ilikuwa mbele, gari yao ilikuwa mbele. Ile wanashuka wao na mimi nashuka. Sasa mtoto akaniambiaje, mama, hebu nifunue niangalie nani kule kwenye kitanda, nani kalala. Nikamwambiaje, mwanangu, wagonjwa ni wengi hapa, ni hospitalini, wagonjwa ni wengi, huwezi kumjua ni nani huyu na sio nani, huwezi kumjua kila mtu. Basi sawa mama, ila nifunue. Nikamfunulia mwanangu kweli. Sasa cha ajabu, tunafika, wenzangu wanaingia kushoto, sisi tunaingia kulia. Wao wameingia kushoto, sisi tunaingia kulia. Ila tunaenda mbele kidogo, lile shuka aliyofunikwa marehemu likafunguka, likaja kutufunika sisi. Sasa tunahangaika na ile shuka sasa, tujue nini kimetokea. Tunahangaika kulifunua lile shuka. Kweli mwanangu alikuwa wa kwanza kulifunua lile shuka. Akaniambia, mbona mama, mbona ni baba kalala? Baba tena? Mimi bado nahangaika na shuka. Kweli baadaye
Hapo mkiwa sasa mnatembea ama mnafanya nini?
tunatembea ile tunaingia wapi? Kwenye wodi ya watoto kule. Ila nafunua shuka kweli, nageuza macho nyuma. Nikasogea sasa ili nikabidhi lile shuka, maana mtoto kasema mbona kama baba kalala. Ile na mimi nikashuhudia sasa. Kweli namkuta mume wangu ndo kalala pale. Namuuliza, mbona kwa nini umelala hapa? Na kwa nini anakupeleka huko? Shida nini? Hakunijibu, maana tayari kashakufa. Mimi
Kwa hapo muda huo yuko na nani sasa?
mashangazi zangu wote walikuwepo pale, na baba yangu alikuwepo pale, ndugu wote walikuwepo pale. Ina maana pale nyumbani alibaki bibi. Kule nyumbani nilimwacha bibi na babu.
Sasa watu walikopo yuko wako na maiti, lakini unaiuliza maiti kwamba amefanya nini?
Mimi nilimuuliza mume wangu, kwa nini umelala? Maana sikuzoea hivyo. Na maana ilibidi niulize, kwa nini umelala sasa unaumwa?
Yaani ulikuwa hujui kama huyu mtu amekufa.
Nilikuwa sijui kwa kweli. Ili nikauliza.